Naam, baada ya ofa nyingi sana kutua pale Young African kwa ajili ya kumuoa Diarra ambaye alikuwa kule Morocco kwenye michuano ya AFCON 2025 2026. Watu wengi wamekuwa na sintofahamu kuhusu Diarra pale Young African. Sasa ukweli wote tunao hapa Tubone Media. So hakikisha umesubscribe kwa wale wageni ambao ni mara yako ya kwanza unatuangalia, subscribe channel kwa ajili ya kuendelea kupata update na mambo yote yanayo trending kwenye upande wa soka. Sasa leo Tubone Media, taarifa zilizotufikia mezani kwetu ni kuhusiana na masuala ya Didier Diarra ambaye alikuwa akiwaniwa na vilabu vikubwa sana Afrika baada ya kuonesha ubora wake kule Marrakesh, Morocco kwenye michuano ya AFCON 2025 2026 akiwa na timu yake ya taifa ya Mali. Didier Diarra uwezo wake umeonekanika kwenye michuano hiyo baada ya kuwavusha Mali kwenda hatua ya 16 bora kwa mikwaju ya penalti na kushangaza watu kwa kudaka mikwaju yote ya penalti, lakini watu wengi wamekuwa wakimuulizia huyu ni kipa wa wapi? Ndiyo swali linakuja na jibu lake ni kwamba huyu ni golikipa wa Young African. Sasa pale wananchi pale Jangwani wamepokea ofa nyingi sana kutoka kwa timu nyingi sana kutoka kwa Young African, lakini leo hii Yanga wamepublish na kuweka wazi kwenye akaunti yao ya Instagram kwamba wamekataa ofa zote, na hili limesemwa na Engineer Hersi pale Young African. Huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga, amesema kwamba wamekataa ofa zote na hawapo tayari kumwachia Didier Diarra, kwani saizi bado wapo wana matumizi naye Didier Diarra. Hivyo basi na wataendelea kukataa ofa nyingi sana, maana Engineer Hersi amesema kwamba klabu nyingi sana zinazidi kuleta ofa za kumng'oa pale Didier Diarra, lakini Young African imesimama imara na kwamba ofa zote zimekataliwa na Yanga wamegoma na hawapo tayari kumwachia Didier Diarra kwa msimu huu mpaka msimu mwingine, na kwa saizi bado wapo kwenye matumizi naye. Haya ndo majibu ya Engineer Hersi na Young African kuhusiana na Didier Diarra. Wameweka wazi kwamba mashabiki wa Young African waendelee kumuona Didier Diarra pale Young African kwamba bado yupo sana na ataendelea kudaka sana pale. Kwa hivyo basi Engineer Hersi anawatoa hofu mashabiki wa Young African kwamba waendelee kuisupport timu yao na muendelee kumsupport kipa wao Didier Diarra na wazidi kumwombea, maana sio muda hivi karibuni anajiunga na klabu yake kwenye maana ukianza kuangalia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kule Young African anashiriki, na ukianza kuangalia kule Morocco nchini Mali, Morocco kule timu ya Mali imeshatolewa kwenye hatua ya robo finali. Hivyo basi Didier Diarra anajiandaa kujiunga na klabu yake kwenye kambi ya Young African. Hivyo basi Engineer Hersi amesema mashabiki zake watarajie kumuona Didier Diarra uwanjani. Hivyo basi amewatoa hofu na waendelee kuisupport timu yao, na haya ndio ambayo tumekuletea hapa Tubone Media. So kwa mara nyingine hakikisha umesubscribe wewe kama ni mgeni. Hizi ndo taarifa ambazo tunazileta hapa Tubone Media. Haya na mengine mengi utayapata kupitia kwenye hii channel. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.